Ubora wa mshambuliaji wa klabu Young Africans Fiston Kalala Mayele, ikiwa ni raundi 19 akiwa tayari ameshapachika nyavuni takriban mabao 11, akiwa ndiye kinara wa ligi kuu Tanzania bara NBC kwa mwaka 2021-22, na of course performance yake imeendelea kuwa kubwa kadiri siku ambavyo zinazidi kuongezeka, na maneno ni mengi sana, wachambuzi wa mpira wanajaribu kuzungumza, kila mmoja anaeleza la kwake kuhusiana na uwezo na ubora wa Fiston Kalala Mayele. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara amejaribu kufunguka juu ya wale ambao wanamshambulia vikali mshambuliaji huyo wa klabu ya Yanga. Na actually hii ilianzia kwa msemaji wa klabu ya Azam Zaka Zakazi baada ya kuandika ujumbe mrefu huku akieleza kwamba yeye kwake bado anamuona Fiston Kalala Mayele ni wa kawaida. Aliandika Zaka Zakazi kwamba watu wengi ni kama hawakunielewa niliposema Fiston ni wa kawaida, kwa wao wanaamini kwamba mchezaji huyo ni zaidi ya kawaida. Nikiwa kama mmoja wa mashabiki wa mpira wa Tanzania tangu miaka 1980, nimeshashuhudia washambuliaji wengi wenye kujua kufunga, sio tu mabao, hadi shule. Kwa kumlinganisha na huyu, narudia tena, huyu ni wa kawaida sana, sio kama wale. Fiston ana mabao 11 hadi sasa katika ligi yetu yenye timu 16, huku ikiwa katika mzunguko wa 19, na anafuatiwa na Reliants Lusajo wa Namungo mwenye mabao 10 na George Mpole wa Geita Gold mwenye mabao takriban 9. Ona hawa. John Bocco wa Azam FC msimu wa 2011-2012 alifunga mabao 19 katika ligi iliyokuwa na timu 12 tu. Maana yake msimu mzima ulikuwa na mechi 24 na hakucheza mechi zote. Aliyemfuatia alikuwa Emmanuel Okwi wa Simba aliyefunga mabao 12, mind the gap. Harry Morris Ngoye wa Tanzania Prisons msimu wa 2002 alifunga mabao 11 katika ligi iliyokuwa na timu 8. Yaani msimu ulikuwa mechi 14 tu kwa kila timu. Mwanaume katupia 11. Mchambuzi wetu ndugu Jemedari Saidi akiwa 82 Rangers alimaliza katika nafasi ya tatu akifungana na Ulimboka Mwakingwe wa Reli ya Morogoro kwa mabao 5. Msimu 2012-13 Kipre Tchetche wa Azam FC alifunga mabao 17 katika ligi iliyokuwa na 14. Maana yake msimu mzima ulikuwa na mechi 26 kwa kila timu. Wakati Kipre Tchetche akifunga mabao 17, aliyemfuatia alikuwa Didier Kavumbagu wa Yanga aliyefunga mabao 10, mind the gap. Hebu ona hawa. 1996 Mohamed Hussein akiwa Yanga mabao 26. Mwaka 1997 John Joseph Tanzania Prison alifunga mabao 24. Mwaka 1998 Edbil Lunyamila Yanga alifunga mabao 25. John Thomas Masamaki mwaka 1999 akiwa Mtibwa alifunga mabao 25. Mwaka 2006 Abdalla Juma akiwa Mtibwa Sugar alifunga takriban mabao 20. Na mwaka 2008 2009 Boniface Ambani akiwa klabu ya Yanga alifunga mabao 18. Mwaka 2009 2010 Musa Mgosi akiwa klabu ya Simba alifunga mabao 18. Na mwaka 2010 2011 Mrisho Ngassa akiwa Azam FC alifunga takriban mabao 18. Mwaka 2015 2016 Hamisi Tambwe akiwa klabu ya Yanga alifunga mabao takriban 21. Mwaka 2017 2018 Emmanuel Okwi akiwa Simba alifunga takriban mabao 19. Na mwaka 2018 2019 Meddie Kagere akiwa Simba alifunga mabao 23. Mwaka 2019 2020 Meddie Kagere akiwa Simba alifunga mabao 22. Nikiwa na akili zangu timamu niliwashuhudia hawa wakicheza na kufunga mabao. Narudia tena, Fiston ni wa kawaida sana. Kupitia posti hiyo ya Zaka Zakazi, comment zilikuwa ni nyingi sana of course, na mmoja kati ya wachambuzi wa soka kutokea Tanzania Samuel Samuel aliandika, hao walikutana na viungo hatari sana kuwapikia magoli. Yanga licha ya uzuri wao hawana wachezaji kama Akida Makunda, Lunyamila, Shaban Ramadhani na Dua bin Saidi pale Simba ambao kwa msimu waliweza kusuka si chini ya magoli 5 kila mmoja. Yanga hii ya Mayele kuna wakati anashuka deep kutafuta mpira na ndiyo tegemeo katika ufungaji, hivyo anakabwa muda wote na bado anafunga. Nabi kila ukifanya naye mazungumzo anakuambia sina wapishi wazuri wa magoli, ndio maana wafungaji wake bado butu kama ilivyo kwa Makambo. Waliona Moloko hayupo fito akamleta Nkane. Ushindi wa ngushi, lakini wote hao bado hawajakidhi vigezo sahihi. Jikumbushe Yanga ya mwaka 1996 au Simba ya 2003 kulikuwa na viungo na washambuliaji wa pembeni lukuki kiasi cha wapinzani kutojua akabwe nani. Mayele kama angekutana na zile kampa tena, sidhani kama Zaka angetoa kauli hii. Kwangu huyu ni bull striker na akipatiwa walishaji wazuri anaweza kumaliza juu ya 25 goals. Mwingine kaja kaandika kwamba mbaya zaidi wa kawaida akamfunga nje ndani. Sawa, lakini sisi hatuangalii huko nyuma, tunaangalia kwa sasa. Sometimes it's not just about the statistic MAYELE sio wa kawaida, yaani usimchukulie simple hivyo. Mbona anateseka sana huyu jamaa? Kila zama zina mfalme wake jamani. Mwingine kaandika da, kwa sasa hivi sio wa kawaida, maana hao wanaomfuatia kwa wafungaji walikuwa wao juu, yeye akawakuta na kuwapita. Mwingine kaandika sasa kwa nini, kwani vipi? Wa kawaida tu, sema tu timu ndo umepata mfungaji ukilinganisha na misimu yote iliyopita. Roho mbaya tu imemjaa, aache zake aende zake huko, aache kuangaisha akili yake. Lakini pia kuna watu wengi ambao pia wamejaribu kuandika kuhusiana na huu ujumbe wa Zaka za Kazi, na of course ni Haji Sunday Manara pia amejaribu kueleza kile ambacho amekiandika Zaka za Kazi. Haji Manara ameandika kwamba licha ya kuzibandua timu kibao nchini, lakini this guy ni gentleman sana, ni mtu mtaratibu mno nje ya uwanja, kisha ni Mkatoliki halisi ambaye anasali St Peters pale Oysterbay. Very popular pale kanisani kwake kama ilivyo mtaani. Hebu isome hii picha na jinsi bato yao ilivyokuwa na Aggrey Morris Ambrose. Kisha sikia alichokisema baada ya mechi kuhusu ubora wa Aggrey. Fikiria teke alilopigwa jana na Yondan bila sababu, ingekuwa hawa washambuliaji wetu zingelika ngumi pale. Najua kuna wengine wana wivu na choyo dhidi yake, lakini lini watu wa aina hiyo wataisha duniani? Wananchi wenzangu, hebu waulizeni kwanza hao washambuliaji wa miaka ya 80 waliosema eti waliwaona wakicheza, waliwaonea wakiwa wapi? Kwao Nyampipi kulikuwa na timu ya ligi kuu hadi waone TV zilikuwepo. Labda hawa kuanzia mwaka 2000 kina Shengo Tondolo na Abdalla Juma pamoja na Harry Morris, Zamoyoni Mogela, Peter Tino, Mohamed Salim, Ali Katolila Makumbi, Juma Innocent Yaule, Juma Mgunda, Saidi Mrisho, Kitwana Suleimani. Hao ni miongoni mwa strikers wakubwa wa miaka ya 80. Uliwaona ukiwa wapi? Au Ahmed Jongo na Dominic Chilambo pamoja na Ahmed Kipozi walikusimulia through Radio Tanzania? Acha tunyamaze tu, ila MAYELE Fiston kaishika hii nchi, choyo hazimzui kuendelea kuwapakata. Yes, naitwa Haji Fiston Sande Kalala Bugatti Pele Manara wa MAYELE, ukinuna natuma goli la juzi. Ameandika hayo Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia nimeona comment zimekuwa ni nyingi sana. Kuna shabiki ameandika MAYELE Pele Kalala Bugatti Fiston Manara kiboko ya Makolo. Mwingine akaandika kwao Nyampipi. He, Manara una maneno wewe. Shabiki mmoja kaandika mi Simba damu, lakini MAYELE wamwache tu, chuki hazitasaidia chochote, tutafute na sisi mshambuliaji mkali ili bato iwepo uwanjani na sio Instagram. Huyu tuombe wabamize tena Makolo tarehe 30 ili waendelee na makasiriko kama kawaida. Wafuga ng'ombe mnajitahidi jitahidi sana kuplomo penati za mchongo. Bugatti tuma goli la MAYELE bwana. Bugatti kama Bugatti, jina lako limeongezeka kuwa refu sana. Yanafika 6 sasa. Majina yamekuwa ni mengi sana kwa Alhaji Sunday Manara. Mimi naitwa Chance TZD Mr OG. Dondosha comment yako kuhusiana na mjadala ambao unaendelea kuwepo mtandaoni dhidi ya Haji Sunday Manara kuhusiana hiki ambacho kinaendelea dhidi ya Fiston Kalala MAYELE, japokuwa anaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ya NBC akiwa na takriban goli 11.